Basi ladies and gentlemen, ninakualika katika mradi wangu wa kutafuta dhahabu, mradi wa gold bwana wane. Hapa nina mashine zangu tatu kwa ajili ya kusaga mawe ili kupata dhahabu. Hii mashine ya kwanza ambayo inasaga mawe ili yatokee udongo laini kama hivi. Kwa hiyo mawe yanakuja makundi, yanasagwa kupata hii, ikitoka hii inaenda pale kwenye kuoshwa ili kuweza kupata ile tukio. Ninazo mashine tatu, kila moja imezingua. Njoo nikuonyeshe hapa. Hii ni mashine nyingine, lakini haifanyi kazi ya imezingua. Kwa hiyo kuna mshikaji nimemuita anakuja kurekebisha, yupo pale mkali wangu kwa ajili ya kurekebisha hii mashine ili irudi mtamboni. Na unaona ile pale inapiga kazi kama kawaida. Huu ni udongo ambao umesagwa kwa mara ya kwanza, sasa hivi kwa mara ya pili unaingizwa tena ili uweze kuja mambo ya hapa. Sasa ule udongo unaona ule ukitoka pale ndio unaweka kwenye vindoo, unakuja hapa. Hapa tunamwaga huu kwenye hiyo mashine. Hapo tukishamwaga kwenye hiki chekecheke hicho, tunapanga pale kama mwana anapofanya vile, alafu tunamwagia maji. Ukimwagia maji waste inaenda kule, alafu ile dhahabu ile inabaki kwenye gunia ile. Unaona ile gunia? Ile gunia, hilo gunia hapa ambalo mwana analiweka vizuri, hilo ndilo gunia ambalo dhahabu inabaki pale juu. Na baada ya dhahabu kubaki pale juu, tunalitandua hilo gunia, tunaenda kwenye yale madumu mawili kule, tunaliloweka hilo gunia, unalichuja hilo gunia, unalichuja, unalichuja. Kwa hiyo kile kinachobaki kwenye lile dudu lile, ndio hiyo inaitwa Rapsa Gold, yani ndio gold ile ambayo inakuwa iko sasa kwenye mazingira ambayo yanaaminika. Ukichukua hiyo inaenda kuchanganya sasa na madini ili kuweza kuipata yenyewe halisi. Hii hapa mashine ni loko, wenzetu walioendelea wanazo za kisasa kule. Sasa kwa sababu si hatuna za kisasa, unaona kama udongo huu anaenda kumwaga mwana pale. Kwa hiyo unamwaga ili uanze kulowekwa. Kwa kule kwa wenzetu walioendelea wana kitu kama kile kinaitwa gold pressure. Gold pressure zao ni za kisasa. Sasa sisi hatuna hizo, tunatumia hizi loko. Ndio maana unaona inamwagwa vumbi pale, mwana anadumbukia kwenye kisima, akidumbukia kwenye kisima anachota maji, anamwagia pale. Ile kule inaenda kule waste, haina kazi, lakini kitu kile kimebaki. Bwana wewe unamwaga taratibu isije ikapoteza gold. Sawa, hilo stop. Unajua ukiwa unaipeperusha ndio unaipeperusha dhahabu hapo itakulia mwanangu. Haya bwana, anayezama humu nani anazama? Yaani tukiosha hii hadi iishe hii mwanangu. Mjini lazima mtu aseme shikamoo. Huyu mwana ndio mtaalamu wangu wa hii mashine hapa. Anaingia kisimani kama hivi, chota maji, anakuwa anamwagia pale. Umeona mpango huo? Kwa hiyo anamwagia hivi, unaona vitu kule vinavyoshuka. Unaona ngoma hiyo? Sasa dhahabu yenyewe ni ile inayobaki kwa hapa chini, chini ya hili dude. Unaona hapo chini ya hilo dude. Ndio vitu
Yaani wacha hapa ya soda kabisa. Masanja.